Hapa kuna nukta tatu muhimu takatuzielezee.
Ndio.
Je, mtoto kijana wa kiume anapolazimishwa na wazazi wake amuache mkewe, ni lazima kuwasikiliza? Nukta
Ya kwanza.
Nukta ya pili, je, mke mume huyu kijana wa kiume anapomwacha mkewe akaambia usimregelee, kwanza pale amelazimishwa kumwacha.
Kumwacha.
Pili, amekatazwa kumregelea, lazima afuate. Tatu, mwanamke ni lazima ajue sababu ya kuachiwa. Je, iko sababu? Hii ndiyo sababu,
Nimekuacha.
hii ndiyo sababu, hii ndiyo sababu afaa awachwe na afaa awe ameijua sababu ni hii.
Ikafanya. Ndio.
Yani mtu akamwambia mkewe tu mmekuacha, lazima mke aulize kwa sababu gani? Ah, basi mmekuacha tu kwa ile zawadi ulionipa.
Naam.
Swala la kwanza, je, ni lazima mtoto wa kiume asikilize wazazi wake wakati wamemwamrisha amuache? Huyu asikizani na mimi, huyu haniheshimu, huyu hanithamini, huyu hanijali, huyu hanipendi, huyu huniroga, huyu hunihusudu, huyu hunivundia heshima, muache.
Naam.
Ni lazima? La, si lazima. Si lazima kumsikiliza. Na je, atakosa radhi? Hakosi radhi. Atakosa radhi za mzee, lakini hakosi radhi za Mungu.
Ndio.
Ila tu aelewe na huyu mzee na yeye amekosa radhi za Mungu, kwa sababu mke wangu jukumu lake ni mimi.
Mungu. Naam.
Mi siwezi kumlazimisha mke wangu ampikie mamangu, amtizame mamangu. Mke wako aweza kuambia tu mimi sitaki. Mbona nithamini? Akhi, we hukumuoa awe ni mfanyikazi wa mamako.
Naam.
Na wanaonifuatilia watakumbuka nilisema sisi Waswahili, unapokuwa na mtoto wa kiume na wa kike, wewe baba na mama wana mtoto wa kiume na wa kike, ikawa yule, sikiliza kwa makini hii,
Na wa kike. Naam. Ndio.
yule mzazi, yule mtoto wake wa kiume amekwenda kuoa na mtoto wake wa kike yule mtoto wa kiume wa kike ameolewa na mume, mashallah, amemtilia kila kitu, amemnunulia nyumba, akamtilia mashini mpaka za kumtawadhisha, kuna zaidi kila kitu.
Ameolewa. Ndio.
Wazazi watakuwa kunena mashallah, mke ampata mume mcha Mungu, mume anayejali, mume.
Mwanaitu.
Twende upande wa pili, mtoto wao wa kiume sasa si ameoa kando, na yeye yule mtoto wa kiume naye akamtilia mke wake kila kitu.
Ndio. Kabisa. Kila kitu.
Mtoto wetu amerogwa, haoni asikii, kijana cha watu.
Yaani kufanywa binti yao ni ucha Mungu, lakini kufanya kijana wao ni uchawi.
Ni vizuri, ni ucha Mungu, ni uchawi, ni uchawi.
Subhana.
Hawa ndio wazee tulionao, baadhi ya wazee wako na hali namna hii. La i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Litaqwa.
Wakati wa Imam Malik rahmatullahi alayhi, alikuja mzee mmoja akamwambia, mtoto wangu nimemwamrisha mwate mke wake, hakunisikiliza. Akamwambia hana haki ya kusikiliza. Akasema mbona Sayyidina Umar alimwamrisha mtoto wake akamsikiliza? Akamwambia kwanza wewe kuwa Umar na mtoto wako mlee awe kama Abdullah bin Umar.
Ndio.
Wewe wafikiri Sayyidina Umar atamwambia mtoto wake amwache mkewe hivi hivi tu kijingajinga? Ni lazima kuna jambo kisharia, yule mtoto hastahiki tena kubaki na yule mke.
Inawezekana.
Na mzee mwenye akili hata akamshuhudia mke wa mwanawe hufanya zinaa bawahan wazi, atajua namna kuzungumza naye, atajua namna kumwelezea, atamwambia kwa lugha nzuri, kama alivyofanya Nabii Allah Ibrahim kumwambia Nabii Allah Ismail, ghayyir atabata babika, badilisha kizingiti cha mlango wako, manake mke ulionaye hastahiki.
Naam.
Hata maneno ni maneno mpaka ule
Mpaka wewe uwe ni mwenye busara.
sio hey, mimi nimekwambia muache, mimi simtaki, ukitomwacha mimi utakosa radhi. Utamtia maradhi ya moyo, hujui yule mwanao amepungwa na ule mke kiasi gani. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni lazima, si lazima. Nukta ya pili, amemwacha akamsikiliza, amemsikiliza.
Yaani kuna wazee, mimi niliwahi kwenda safari nikapambana na kesi South Africa huko, mama tayari kunwa sumu kama mtoto wake wa kiume hatomwacha mke wake. Kanambia sasa shekhe, nifanyaje? Nikamwambia amenunua sumu ya panya au ya mende au muongezee na nyingine.
Yani kali zaidi.
Unajua watu wanaona mwate afya aende motoni, si ametaka mwenyewe. Kwa kosa gani? Namuuliza kosa gani? Anasema hakuna kosa lolote. Basi tu hampendi vile mimi tena yasema hivyo hivyo, mimi Mwenyezi Mungu amenifungulia.
Naam.
Mke wangu namuishi kila mwaka nampeleka umra, mke wangu anambadilisha gari kila mwaka, ndugu zangu wameolewa na wanaume hawana uwezo. Sasa yeye usikia utungu kwamba mimi na mimi nawasaidia ndugu zangu wa kike, lakini basi mamangu tu hakumpenda huyu.
Ndio.
La, amekukataza ukamsikiliza ukamwacha, lakini mwapendana, mkarudiana kwa siri. Siri katoboka, ukamregelea, akakwambia mmesikia umemregelea. Je, kwa nini umemregelea hukunambia? Je, ni lazima ukitaka kumregelea umwambie wazazi wako? Mimi si lazima nikitaka kuoa ni kumwambia mamangu, ni heshima. Mimi si lazima nikitaka kuoa kumwambia babangu, ni heshima. Lakini naweza kuoa bila kumwambia baba, bila kumwambia mama. Na saa nyingine pengine ni bora, yatakapotokea matatizo wao hawamo.
Kabisa.